Ni gani ni vipi mpenzi mtazamaji wa Yuston TV? Jina langu ni Yuston. Jimmy Mafufu asherehekea na kujivunia binti yake huyo kutimiza miaka 19 akiwa kidato cha sita. Hajutii kuwapuuza wanawake aliokuwa nao katika mahusiano ambao hawakumpenda mwanaye. Jimmy Mafufu amesema, miaka 19 iliyopita nilikuwa na miaka 19, Mungu akanipa mtoto huyu. Kwa miaka yote hiyo sikuwahi kumwacha mwanangu Monalisa. Nimekuwa pembeni yake kwa kila wakati. Mahusiano yangu mengi hayakuwa na afya kwa sababu sikuwa tayari kumuumiza binti huyo ambaye hakuwa na bahati wala mbele za wake na wapenzi wangu ambao mwisho wa siku niishia kuwaacha tu. Leo mwanangu uko form 6 ametimiza miaka 19. Niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu kwa neema hii kubwa katika maisha yangu. Wewe ndiye mwanamke wa thamani zaidi kwangu. Unajua ninayokupenda mwanangu. Mungu akutunze. Mwezi wa 5 utafanya mtihani wako wa mwisho. Mungu aendelee kukupa kibali. Happy birthday Monalisa, roho ya Mafu. Hayo ni maneno ya Jimmy Mafufu. Hii si mara ya kwanza Mafufu kuweka wazi kujivunia mwanae huyo, tofauti na baadhi ya wazazi ambao hutelekeza watoto wao au kutowapa kipaumbele watoto wao kisa wana mahusiano au ndoa na mtu mwingine. Jimmy Mafufu pia aliwahi kusema kwamba alimpa mwanae jina la Monalisa sababu kisanaa alikuwa anamkubali sana mwigizaji wa kike maarufu na mkongwe nchini Yvonne Chel maarufu kama Monalisa. Hii ni Yuston TV. Usisahau kusubscribe Yuston TV, wajanja tupo hapa.